Leo tumefurahi sana, na kama watu Rangwe Warangwe tuko na furaha sana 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 sana. Na leo unajua wakati Homabay ilikuwa imegawanywa na Rangwe iligawanywa ikakuwa Homabay Town na Rangwe ikabaki huku. Sasa watu wa Rangwe hao wamekuwa wakitembea long distances mpaka huko Homabay kutafuta huduma. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali yako pamoja na Dr. Lilian Gogo kwa kusema ya kwamba huduma iwe karibu na watu, mambo ya ID, mambo ya kipande, mambo ya birth certificate na ile mambo ingine yote, watu wasitembee kutoka Kochia mpaka Homabay, kutoka hapa Rangwe mpaka Homabay. Sasa najua baba amefurahi kwa sababu watu wake watakuwa wanakuja karibu kwa hii mambo yote ya huduma ambayo itakuwa inafanyika hapa. Na Rais, tunakushukuru kwa sababu umesema Huduma Center pia itakuwa hapa karibu. Your Excellency. Jodala wafaulu kama faulu, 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 faulu. Umezungumza juu ya ile barabara ya kutoka hapa Rangwe kwenda Oboke mpaka huko Nyaburu. Ule contractor alikuwa ameanza huko Rongo akikuja pande hii. Na pande hii ya Rangwe mpaka Oboke is only 4 kilometers. Sasa sisi tulikuwa nasema badala akae huko akuje anze hapa atumalizie hii section yetu ndio aendelee na ile ingine. Alafu kutoka Rangwe mpaka Ndiru. Sasa hiyo ikiwekwa laminated namna hiyo, hiyo mambo inaisha vizuri. Na tunashukuru kwa sababu jana Dr. Gogo pamoja na mimi tulizungumza na wewe kuhusu soko ya hapa Rangwe, kusema kwamba ijengwe vizuri hapa Rangwe, ile master ya soko ikuwe kubwa zaidi na gorofa, wamama wanauza juu, wengine wanauza chini, kila mahali wakuwe wanauza. Mimi nikimalizia, wacha nichukue fursa hii kushukuru baba na wewe President kwa sababu mumeamua kushikana ili kusikuwe na Mkenya yoyote ambaye anaachwa nyuma kwa maneno ya maendeleo hii Kenya. Kuna wale ambao wanafikiria maendeleo inafaa tu mahali zingine na mahali zingine hakufai kuwa na maendeleo. Kwa hivyo sisi tulisema mkishikana pamoja, huyu baba yetu huyu ndio North, tunamuita True North. Akisema left tunaenda wapi? Na akisema right tunaenda wapi? Na akisema fire tunafanya nini? Na akisema broad based tuko ndani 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 ya hiyo broad based. Sisi tunasikia mtu anaitwa Wamunyoro anapiga mdomo kila siku TV, kila siku radio. Hiyo mambo inaingia pande hii na inatoka pande hii. Hakuna kitu tunasikia hata moja. Ama namna gani? Ama nyinyi mnataka kufuata mambo ya Wamunyoro? Wale watu ambao wanajiabduct. Mtu anaamka asubuhi, anachukua girlfriend, wanaenda lodging, wanalala huko mpaka asubuhi, anafanya drama na kipindi, alafu anasema amekuwa abducted. Jothurwa. Joneko kosok joneko. Omiyo an aloso nikech jakom onduso na kamoro. An e national chairman mar chama maduong' mogik, south of Sahara and north of River Limpopo, chama miluongo ni OD. To wagone president erokamano nikech omiyowa Mbadi Nyang' Jadimo emorito pesa. Omolo wuo Nyasumbi emorito bunde. Koro pesa nindo Homabay, bunde nindo Homa Bay, yawa koro wan wawach nang'o jodalawa. Thank you, Your Excellency. God bless and God bless Homabay.
Mbadi Nyang'.
Rangwe! Rangwe! Kwa sababu ya muda, mimi niko na jambo moja tu. Your Excellency, wakati mbunge wa Rangwe Lilian Gogo alikuambia Hii barabara imekwama kidogo ya Nyarach Oboke mpaka hapa Rangwe, tuongeze pesa. Hiyo tulifanya. Alafu vile alikuambia kuna sehemu ingine inabaki kidogo ya Rangwe mpaka Ndiru, kilomita 8. Tukapiga hesabu tukapata ni 560 million. Vile uliniambia nifanye, niliweka milioni 200 kwa hiyo barabara. Kwa hivyo pia itafanywa. So Your Excellency, vile ulisema tumetekeleza na hiyo barabara itafanywa. Mimi siku hizi baba aliniweka kwa mkono ya Rais William Ruto. Mimi ni mtu wa mkono, sitaki kuongea siasa. Unajua nilikuwa nataka kukua governor, lakini Wanga alikuwa mbele yangu. Sasa hata 2027 ninataka bado nimwachie nafasi, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kazi ile nitafanya huko mbele, Mungu anajua, na mimi nafikiri hata rais anajua na baba pia anajua. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha nimuite Lilian, mbunge wetu Lilian Gogo.
Tuangalie kamera. Kamera ndio ile.
Erokamano, erokamano Rangwe, fwana uru kama, fwana uru kama, mwa, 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 mwa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Baba Raila Amolo Odinga, to gi jo Rangwe te, Rangwe maun, maun te, welo biro koso kobiro. Wawacho ni welo timo tugul. Your Excellency, I told you that in Homabay, the leadership is not divided. We work as one team with Mbadi, with CS, Dr. Ray, and one and only one, Jaber Makadhi Tokatimango. Nyawangaya, we bless you. Plus all our MPs, the senator, the women rep, we work for one common agenda of developing Homabay County. I want to thank you, Your Excellency, for coming. The governor has already mentioned almost everything that I wanted to mention. And Mbadi has already talked about Rangwe Ndiru Road, where Rangwe people have named it William Road. William! William! So that's a William Road. Please, Mbadi, don't delay us with William Road, because tunataka kutumia hiyo William Road. Adwa na wach kama katieko. And nyaka ang'i president kakwae. Akwae koso kik akwae. William, we have Orero Boys High School here. And they were humbly requesting if you could give them a school bus. I also have Asumbi National School. If I give Orero, I don't give Asumbi, I'll be in very big trouble. Mungu akuguze tu, najua unapenda education. Kama utaweza, na ninajua unaweza. Anaweza ama hawezi? Your Excellency, where we have built the sub-county headquarters is only 4 acres. This is public land that spans 28 acres. So we still have 24 that is not used. If you could bring us affordable housing here. Finally, finally, Your Excellency, you are supposed to have come tomorrow, but your schedule did not allow, and you are supposed to have worshipped with the community of worshippers at Rangwe Central. Sasa mimi sijui ni nini nitaambia watu wa Rangwe Central. Wewe ndio unajua. Thank you, sir. Baba, Wuoda, nyathina, kacha, awachne koso kik awachi. Pareni wasemisi mabor.
Ji adi mose miss baba ka? Kendo waheri, kendo wageni, kendo warudhi, kendo wadhiale. Ber koso ok ber? Nyasach ng'uono med ritou ka utiyo ne jopiny. You love stability and growth of Kenya. And that's why you brought us the broad-based government. Baba, wan ka ok iwachonwa ni wawuogi, to wan ei broad-based ndani ndani.
Wacha niwaonyeshe tu wale wengine kwa sababu ya masaa. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa mbunge wa Homabay Town, Mheshimiwa Kaluma, mpigeni makofi. Niko na Bensouda, mbunge wetu wa akina mama wa Homabay, mpigeni makofi. Niko na Mama Mabona, mbunge wetu wa kutoka kule Suba, mpigeni makofi. Niko na mzee baba yetu Adipo, mpigeni makofi. Niko na Eddie Okech, mbunge wetu wa county, wa Senate wa kutoka Migori. Niko na Bwana Magwanga, deputy governor wetu. Niko na Bwana Wanga, first gentleman wa Homabay. Niko na Raymond Omolo ambaye ni PS wetu wa mambo ya internal security. Niko na Martin, mbunge wetu wa kutoka Ndhiwa. Na niko na Bwana Oluoch, Olago Oluoch, chairman wetu wa CDF. Na niko na huyu Jakakimba, mtu yangu ya mkono ya kuzunguka hapa hapa. Na niko na Oluga, PS wetu wa mambo ya health. Mpigeni makofi jameni. Na sisi wote ni jeshi moja ya broad based government. So asanteni sana, Nyasaye okwedhu, Mungu awabariki sana, tunawapenda sana Homabay. Thank you very much and God bless you.